Betu ono iwata mwami Yesu busoka manga mwikolo imana bwake mu ina twamona busoka manga nayangala isala. Haleluya. Amen. Apana ina tuyu ikabisa tukuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Iko. Yupo. Anastahili. Anastahili.
Tukae hivyo hivyo, tunaenda na wimbo wa pili wa msamaha, na mwimbishaji atuingize katika wimbo mwingine wa msamaha, atuimbishike wimbo wa msamaha. Karibu mwimbishaji.
Hallelujah, obe ose. Mwauno upata ewe tashimona. Upare.
Washimanye uya kwawe na uwata yo na uwa ina na uwata Yesu na uwata na uwata na uwata yowe kambo lusha obe umaka uumi kwa kumeso unaanda uyahu Mwami Yesu wamendo na uwata ila na uwata aya na uwata na uwata na uwata yowe kambo na wobe busaka bose bumanyiwe uli Yesu ewe Mwami uli bose alala batu na uwata yo ine na uwata na uwata na uwata yowe kambo na witange uli Yesu mtimana mwekose yose byabo bebulamu ewa unda ushi na uwacha yo aine na bata Yesu na ubata na bata yo.
Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaalika mzee Sostene Nondo kupanda hapa juu na kusema asante kwa msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Karibu mzee, wakati tunakuwa tumesimama hivyo na tunaendelea na vipindi vingine. Karibu sana.
Baba yetu uishiye mahali penye kuinuka, saa ya asubuhi tunakuja mbele zako kama vile wana mbele ya baba yao. Tunakualika Yesu Kristo, mkutano wote tayari mbele zako. Tunaomba rehema na huruma kwako Bwana, utusamehe, utuoshe, ututakase, na utakapotutakasa Yesu Kristo, mchana huu sote tunaamka mbele zako, tukuhitaji utukaribie kwa mchana huu, na ibada leo tulitawale kama wewe vile ulivyo Bwana na ulivyoandaa. Asante Yesu Kristo kwa kuwa utakubali kutusamehe na utakuwa pamoja na sisi sote kwa mchana huu. Kwa jina la Yesu tunaomba, amen.
Watu wanaweza kupumzika kidogo, wanaketi, lakini waombaji mtasimama tu, kwa maana tunataka kusoma tu Zaburi moja, na nyuma ya hapo tutaingia tena katika nyinyi wimbo moja watu wote. Bali ya kurudia msisumbuke. Tunasoma Zaburi ya 47. Zaburi 47 tunasoma katika jina la Yesu. Enyi watu wote, pigeni makofi, mpigieni Mungu kelele kwa sauti ya shangwe, kwa kuwa Bwana aliye juu mwenye kuogofya ndiye mfalme mkuu juu ya dunia yote. Atawaitisha watu wa nchi chini yetu na mataifa chini ya miguu yetu. Atatuchagulia urithi wetu, fahari ya Yakobo ambaye aliyempenda. Mungu amepaa kwa kelele za shangwe, Bwana kwa sauti ya baragumu. Mwimbieni Mungu, Na imbeni, mwimbieni mfalme wetu, na imbeni, maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote. Imbeni kwa akili, Mungu awamiliki mataifa. Mungu ameketi katika kiti chake kitakatifu. Wakuu wa watu wamekusanyika, wawe watu wa Mungu wa Ibrahimu. Maana ngao za dunia zina Mungu, ametukuka sana. Amena. Sasa tena tutasimama tunaimba wimbo wa pamoja na wanatuongoza. Mwimbishaji atuongoze tena kwa wimbo huo.
Alo, Bwana asifiwe. Tunaona wimbo inaonekana ni ya waombaji tu, na mkutano haitakuwa mzuri kama imekaa tu ya waombaji tu. Amen. Tulipenda hivi waombaji, hizi manjia ni njia zenu. Wakati tunaanza imba pamoja, wanaenda wanasimama mule, wanaanime kila ngambo ya watu na wale wanasimama. Tunapenda Roho Mtakatifu atembee ndani ya mkutano. Ni mkutano wa waombaji. Wengine wanaingia hapa, wanazunguka huku kwenda wanapiga mikono, na wengine hapa, na wengine kuna wanakuja kuimba hapa. Hivyo tu waombaji tu. Amena. Kila mtu atachukua fungo lake hapa, tunakuja kuchukia mtu kwa fungo lake. Tusikale tena ndio fuata tu maneno ya Mungu. Hii ni mkutano ya waombaji, haiko sisi kumkalisha tunangoja neno tu hapa. Upate kwanza utamke changamoto kwanza ndani yako. Ili utoke hapo unapata kitu kabla mhubiri yaingie utapokea kitu kwa Mungu. Ndio maana tujikaze kusimama na kupiga makofi na kuimba, na waombaji wale wanapiga mikono mle mapembeni kila njia, kwenda wanaanime watu. Tusione kama moto itawaka namna gani. Na Mungu abariki. Amen.
Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Emoi alembe, emoi makala. Toba ema takuba elobonga. Emoi alembe, emoi makala.
Moja moja.
Toba ema takuba elobonga.
Attention, attention ngoma. Attention ngoma. Haleluya. Haleluya. Piga kelele kelele. Abenu makole. Benu makole. Benu makole. Benu makole. Abenu makole. Benu makole. Haleluya.
Karibu sana.
Amen, amen. Amen. Haleluya.
Asante sana, mnaweza rudi sasa nafasi zenu. Na tunaalika mara moja kwaya ya 26e CLMC Mwemezi ipite hapa mbele kutupatia wimbo moja. Kama ishakuwa tayari, iko tayari? Karibu sana kabisa, mgomboe wakati. Kuna malineti hapa, usisahau malineti yako kama ulitia hapa. Karibu. Na nyuma ya kwaya hiyo tutafuata ingine kwaya kubwa ambayo inatoka Belgique, na ni ndugu yetu Lemas 2 ndiye atakaye kamata nafasi ile, kisha hii ni yeye ataimba kwa kura ya pili.
Pita hapa. Mpita hapa mbele.
Karibu sana.
Mbona napangana hapa? Hapa niko na pangana. Mama pangana wewe.